Kuna hii tabia watoto wa kike wao wanapenda sana kuisema, mi nataka mtu e bwana awe peke yangu, e bwana sitaki wahuni kama kina Shanga.
Mm.
E bwana kule nje wanapiga mechi za ugenini nyingi sana ise.
Mm.
Unapata mshikaji ameoa lakini kule nje bado da ana mechi kibao, e bwana ana vibinti kibao, amekuwa kama Mswati.
Sana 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 sana. Wa.
E bwana
Unajua Mswati, nilikuwa nasikia sura Mswati asubuhi mshikaji na mademu.
amekuwa kama King Mswati.
Eh.
Kuna ile nyimbo ya wewe ni baba Viki yeye mwenzako ni baba Swale, kuishi kibachela kwenye ndoa utaleta maseke. Kwa WhatsApp uko group nini, uko group 10 na unachati mpaka saa 10 na bibi akiuliza ni mangumi na mateke na sasa bwana, kuna hii tabia ya watoto wa kike ambao wakiwa vijiweni, wakiwa maskani, wanapenda kusema kwamba wangepata bwana, ama wanatafuta mtu ambaye bwana atakuwa wake peke yake, hataki wahuni kama kina hataki wahuni kama kina Shanga ambao kule nje aisee tuko na vibinti vibinti bwana, nyumba nyumba ndogo kibao sana.
Ah, hiyo talanta ya kuimba sinaga bana. Mm. Mm. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo bana.
Anataka mtu ambaye tabia zake bwana zitampendeza, tabia zinaendana, wawe kitu kimoja. Hataki wahuni kama kina Shanga ambao wanafanya yao. Alafu kuna wale ambao wanathamini sana ama wanatamani sana bedhe, wakipata mchize awe hajaanza hizi shughuli, yani wamfundishe wenyewe hizi shughuli yani.
Aki
Kuna wana watoto kike ambao wanatamani sana wanapopata mchize pale nje, mchize na zero mileage, zero mileage, haijapigwa hajapiga hata starter.
yo zero mileage. Eh, eh.
Bwana amfundishe mwenyewe hizi shughuli. So kuna mshikaji anakwenda kwa jina John Kiarie.
John Kiarie.
Bwana John Kiarie 40 years old kutoka bwana Githunguri bwana Kiambu County.
Eh.
Kuna video ina trend bwana kutoka jana.
Mm.
Bwana wakati nimemaliza wakati nimemaliza show
Mshikaji yani hamna zero mileage. Tutamuuliza mtoto wa kike hapa tuambie. Eh.
bwana nilicheki video ikitrend wakati bwana leo nimeingia ndani ya mjengo natayarisha show, bado video ina trend.
Mm. Eh.
Mshikaji analalamika kwamba ako single and searching, 40 years old, hajawahi date wala hajawahi kujihusisha na kitendo cha ndoa.
Mm.
40 years old bwana, zero mileage bwana, tairi haijagusa lami.
A very good man. Eh, hiyo ndio inafaa. Inafaa, ngoja tumuulize mtoto wa kike hapa.
Sasa wewe kama ulikuwa unatafuta mchizi ambaye ni zero mileage, yani hajaikata funguo kungurumisha, patie namba, ameweka mpaka nambari zake za simu hapa.
Mama. Acha tumuulize. Acha tumuulize baby girl. Ndio hapa microphone. Unataka zero mileage ama funguo ishafungua fungua sana?
Ishafanyiwa nini?
Like zero mileage mwanaume ama mwanaume mwenye?
Hapana, sitaki zero mileage.
Kwa nini?
Kwa nini?
Experience. Zero mileage hapana.
Why?
Nitamvunja roho for nothing.
Lakini si wao mnasema unataka bwana mwanaume ambaye amejitunza, mwanaume ambaye mnataka mwanaume ambaye amejitunza,
Eh.
Mhm.
amejiheshimu, amejieka.
Mhm. Mhm.
Bwana, wakati bwana unapompata mwanaume kama huyu inakuwa vizuri, kwa sababu kuna ile heshima fulani, sio wale ambao washaharibu jina kitani.
Mm.
Akipita Shanga tu, "Ah, ni yule madevu yule, ah, yule achana naye, kila kona amevuruga."
Eh.
Mnapata mwanaume ambaye ametulia. So mshikaji ako 40 years old, anakwenda kwa jina John Kiarie bwana kutoka Githunguri bwana Kiambu County, amejitokeza na kadaisha kwamba anatafuta mtu
See, those are the types ambazo nini chi baby mnafaa you supposed to be praying to those kind of men.
na anadaisha kwamba yule atakayempata atakuwa anaenjoy kwa sababu hajawahi bwana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na hajawahi date.
Eh, zero mileage. Imagine, just imagine.
So yule mwanamke ambaye atampata atakuwa bwana anaianza ile shughuli yeye kama wa kwanza.
Mm. Ako na shida.
Ngoja, are you honest?
Ako na shida.
Ngoja Shanga. Ngoja tumuulize.
Ako na shida.
Are you honest?
Ako na shida. Why?
Lakini
Mbona? Kwa nini?
Eh.
40 years.
si alikuwa anasubiri the right time.
Eh, si ndio you preserve.
Mbona hao watu wote wamemkataa for 40 years?
Unajua alikuwa anasubiri the right time.
Sikukataliwa, sikukataliwa. Ah, ah,
Hana game, hajakatia msichana.
Unajua si eti ana game,
Eh,
Haja
hajawahi. Sasa atajuaje ana game ama hana?
eh.
No, game ya kukatia msichana. Ya kumtongoza, eh.
Unakatia dem, si ndio? Kutongoza si shida. Shida ni kwamba alisema kwamba anajipreserve kwa mwanamke wake ambaye atamuoa.
Ni sawa. Ni sawa.
Bwana, the right time. Unajua right time yako inaweza kuwa 20.
That's
Right time yangu inaweza kuwa 25.
eh.
50.
Bwana, kika inaweza kuwa 35 years. So alikuwa na ngoja ama anasubiri the right time. Anasema ako ready hata kama atapata single mom, ili mradi yule mtoto awe below 3 years.
Eh. Ah, upya amechemsha. Sasa wewe mwenyewe uko zero mileage alafu unaanza moja bila.
Unaanza moja sufuri.
Anasema mi sina tabu hata nikipate bwana single mom, ili mradi mtoto awe below 3 years. Lakini tatizo la wasichana wa kisasa asilimia kubwa bwana, ni vigumu sana bwana kwenda kwa mtu kama huyu, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wa kike wa kisasa bwana, wakienda katika ile shughuli wanataka wafurahi, Wanataka bwana wafanyiwe vituko aina vyote ambavyo bwana wamevisikia duniani.
Mm. Mm. Mm.
Wanataka kufanyiwa uchafu wote. Yaani akitoka pale bwana akapiga, yani akienda akikaa na maskani na wenzake asimulie. Yaani after 3 months awe akikaa nakumbuka ile siku.
Sasa tafuta kina Shanga basi.
Ndio shida sasa. Yaani 3 months akikaa, bwana tuko Januari bado anakumbuka shule yenye ilifanyika mwezi wa 10.
Baby girl. Shanga is here.
Bwana ndio sasa huu ana tabu.
Shanga is here. Ay, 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 ay.
40 years. Sasa mi bado 3 years ah.
But again.
Nikifika bwana 40 pia nitakuwa kama huyo tu. Mimi na pia nitaanza kwa bwana kuingia streets nikishoot video. Single and siachi.
Lakini wewe huna zero mileage.
Zero mileage.
Hauna.
Zero mileage.
Hauna
Shanga ni
Kwani
shanga.
what makes you think so?
ulingurumisha?
Zime.